Ufafanuzi wa hoja za CAG kwa wananchi. CAG anazungumzia mchango hafifu wa sekta katika pato la taifa wa asilimia 35 ukilinganishwa na matarajio ya asilimia 40. Sisi matarajio yetu ni asilimia 40. Mchango wetu kwenye pato la taifa uwe asilimia 40. CAG ametukuta asilimia 35. Taarifa ya CAG inaeleza kuwa sekta hii inachangia asilimia 35 katika pato la taifa, kiwango ambacho si cha kuridhisha kulingana na matarajio ya asilimia 40. Kwa mwenendo uliopo, uchangiaji wa asilimia 40 kama inavyotarajiwa utafikiwa ifikapo mwaka 2025. Tungelenga sisi tufike 40 at 2025. Leo tuko 35. Kwa hiyo ukiangalia takwimu mwaka 2012 tulikuwa asilimia 28. Mwaka 2017 tumefika 35. Kwa hiyo nakubaliana na CAG, lakini sina hofu. Unaweza kuona trend hata kwa hesabu za kawaida kwamba nimetoka wapi, miaka mingapi, nimefika hapa na kule ninakokwenda ni kiasi gani, hii tano nitaipita au si nitaipita. Lakini ni vizuri tukaangalia sekta nyingine. Ujenzi unachangia asilimia 13, habari na mawasiliano 13, usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 11.8, uchimbaji wa madini na mawe asilimia 11, shughuli za fedha na bima asilimia 10.7. Kimsingi takwimu zinakuonyesha kwamba SME hatujafanya kama tulivyopanga, lakini tunafanya vizuri. Lakini hatujitetei, sisi tutafika 40 na zaidi ya 40 2025. Lakini tuangalie mchango wa nchi nyingine ambazo tuko nazo katika maeneo. Kwa Kenya sekta inachangia asilimia 25, Uganda yuko 20, Afrika Kusini 36, India asilimia 40, Malaysia ni asilimia 40, China ni asilimia 60. Kwa hiyo mnaweza mkaona ulinganisho wetu, na mkumbuke kuangalia umri wa nchi unapozungumza biashara ndogo, na kama nilivyozungumza juzi wakati nachangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulinganishe na ukongwe wa nchi. Unapojilinganisha na India uweze kuona, lakini nipende kuhakikisha kwamba we are on track na tunakwenda vizuri.